Chemba iliyopo katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam imekuwa ikifurika maji machafu na kutoa harufu kali, ambapo inaleta adha kwa baadhi ya wakazi wanaoishi jirani na eneo hilo. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wameiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa kudumu, kwani imekuwa ni adha ya muda mrefu na kuhatarisha usalama na afya ya wakazi wa eneo hilo.
Mimi nisiwe mwongo, mimi sijaona wanaofanya ukarabati wa huo mtaro. Ila kwa sababu swala hilo la kutiririsha maji kwenye hiyo chemba ni swala hilo ni la miaka mingi, mimi naona hivyo.
Nini kinatakiwa kufanyika kuweka mambo sawa?
Kwa kweli mimi sio mtaalamu hivyo wa nani, umeona? Mimi sio mtaalamu, ila kiufupi ingekuwa inawezekana wangefunika.
Tatizo lakini kwamba siku kutokana sio tatizo la leo wala la jana, ni siku nyingi ambalo linatokea, lakini nikitegemea kwamba kutokana uwezo ukasema kwamba viongozi walioni hilo tatizo, viongozi wanaliona, lakini kwamba kila siku tumekuwa ni watu ambao tunatoa malalamiko yetu kwamba bwana mtaro 1 2 3, lakini naona matekelezo hayatekelezeki mpaka leo unavyoona.
Ndio kama hivi, saa nyingine maji yanakuja yanatoa fangasi, ukikanyaga maji haya sio masafi.
Nini kifanyike kwa mtazamo wako ili mambo yakae sawa?
Kwa mtazamo wangu tu mtaro uboreshwe.
Uweje?
Kama hivi maji yasipite kwa juu, yapite chini kwa chini.